Mkuu ameambatana na Mama Mary Majaliwa.
Wanawasili katika eneo hili ambapo na wenyewe tayari kabisa kushiriki ibada hii maalum ya mazishi aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Asanteni.
John Pombe Joseph Magufuli. Na kushoto kwa Waziri Mkuu ni Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Mabeyo, wakiwa wameketi tayari kabisa kusubiri kuwasili kwa mwili wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na viongozi wengine wakuu akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ili basi ibada hii iweze kuanza rasmi.
Na mtazamaji, ibada hii kama ambavyo unaona pale inaonekana katika luninga yako. Ibada fupi itaendeshwa na Paroko Sospeter Tibaijuka kutoka parokia ya Chato, na tayari viongozi mbalimbali pia Grace Kingalame pamoja na Aziza Hassan, viongozi mbalimbali wa dini tayari kutoka madhehebu mbalimbali walifika tangu pale saa 12 alfajiri wakati tunaanza Jambo Tanzania, tukiwa mubashara kabisa tuliona viongozi wakiwa wanaingia, lakini viongozi wengine pia kutoka katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba nao wanakuwa ni sehemu ya Watanzania katika kumsindikiza Dr. John Pombe Magufuli ambaye leo anapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Aziza Hassan.
Ni kweli unaposema kwamba leo ana hitimishwa katika nyumba yake ya milele, basi kidogo huzuni na masikitiko yamenijaa katika moyo, na tunaona ni kwa kiasi gani Watanzania wengi wameguswa na hili, na kiukweli nafikiri tuangalie kwaya tu moja kwa moja hapa, tuone ni kwa kiasi gani nao wanatoa ule ujumbe kwa Watanzania kwa namna tulivyoondokewa na mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli.